Mpenzi mtazamaji, karibu tena. Leo hii tunayazungumzia masuala ya Ol Kalou by election ambazo zimezua mambo mengi katika mitandao ya kijamii na mazungumzo zaidi, ikiwepo wengi wakiomba pia wabunge waweze kuaga dunia ndiposa waweze kufanyiwa kile ambacho kinafanyika Ol Kalou. Ol Kalou kwa sasa wanapewa gesi, mtungi wa gesi pale kwa thamani ya pesa kidogo sana, na pia tumeona wameletewa mashua, kitu ambacho kimeshangaza wengi. Je, kwani Mount Kenya wako very expensive namna gani? Leo hii tunaye Bishop Israel, hebu atuambie, je, mlima umekuwa ngumu sana kwa William Samoei Ruto ambaye ni rais kukwea? Karibu sana Bishop.
Asante sana. Asante sana Digital News na Penina Rasugu TV. Na wewe unayetazama kwa mara ya kwanza, mimi naitwa Bishop Israel Yohana. Nimekuwa nikitabiri mambo mengi sana kuhusu nchi na tunashukuru Mungu kwamba yale nimekuwa nikitabiri yote Mungu amekuwa akitimiza, na Mungu ameniweka kama macho ya nini ya nchi kuambia kwa watu ukweli kinachoendelea katika nchi ya Kenya. Na tangia nyakati za corona niliwaambia habari ya mambo vile yatatokezea mambo ya corona, na ni mengi nimetabiri kwamba Mungu ameyatenda katika nchi hii ya Kenya. Na napoangalia sasa mambo ya siasa, hata vile ambavyo tunaona vile iko sasa, nataka niwaambie vile ambavyo mambo yatakuwa katika nchi ya Kenya. Kwa kwanza tunaona ya kwamba imekuwa vigumu, itakuwa ni vigumu sana kwa serikali yoyote kuweza kusimama bila kuungwa mkono na upande wa mlima. Na tukiangalia tangia tu wakati wa Kibaki, kwa sababu tunajua katika wakati wa Moi hakukuwa na kile kitu ambacho hakukuwa na democracy, na wakati huo ulikuwa ni utawala wa chama kimoja. Kwa hivyo ilikuwa ni vigumu sana ukute kwamba mtu amepata tu ushindi kivyake. Na Matiba alijaribu tu kama kwa sababu alikuwa tu ni Matiba, hakuwa ameungwa mkono na kabila lolote. Na ndiona kwamba Moi alitawala miaka mingi sana. Lakini wakati multi-party ilipoingia na uhuru wa ukaingia wa democracy ukaingia katika nchi ya Kenya, tumeona hakuna rais yoyote ameweza kuchaguliwa bila kupata support ya Mount Kenya ama ya Mlima Kenya. Unaangalia mtu anaitwa nani, Kibaki alipoingia mahali pale Mount Kenya, hata kama Uhuru alikuwa pia ni kutoka Mount Kenya, lakini unakuta kwamba Kibaki alisapotiwa na makabila mengine, lakini ilihitaji pia nafasi na ilihitaji kwamba pia apate uungwaji mkono sana na Mount Kenya na akawa rais wa nchi ya Kenya. Twende kwa Uhuru, twende hata kwa rais mwenyewe. Waliomweka mahali pale, waliyemweka katika uongozi ilikuwa ni Mount Kenya, ilikuwa ni mlima, ndio walioweka rais katika uongozi. Na ilikuwa ni makosa kubwa sana, ilikuwa ni kama kosa la jinai kwenda kumtoa Riggy G kwenye serikali, kwa sababu once walipotumtoa Riggy G katika serikali, Wakikuyu waliona kwamba sasa hao nao wametengwa, wale waliochagua serikali hii wametengwa. Na siku tu ambayo Riggy G aliondoka kwenye serikali, siku hiyo ndiyo mlima uliondoka katika serikali. Na mtu asikudanganye kwamba katika mlima kuna watu wa UDA. Hakuna mtu wa UDA katika mlima. Na mimi nasema kwamba mimi si mkabila, mimi hakuna kabila ambalo nina support. Na wala mimi, jambo la kwanza mimi tuseme kwamba mimi siwezi kusema kwamba mimi ni wa kabila hili na support kabila hili. Na mnajua historia yangu kwamba mimi nimezaliwa Tanzania, na licha kuzaliwa Tanzania basi siwezi kusema kwamba kuna kabila fulani ambayo ninaweza kuionelea katika kuipendelea katika nchi ya Kenya. So makosa yaliyofanyika makubwa ni ya kuondoa mtu anaitwa Riggy G katika serikali. The same day Riggy G aliondoka katika serikali, hivyo hivyo ndivyo mlima uliondoka katika serikali. Na tunapoangalia mambo yanayoendelea kwa sasa ni kujaribu kununua Wakikuyu, lakini nitawaambia kwamba kununua Wakikuyu, Wakikuyu huwa wanunuliki. Wakikuyu huwa wanunuliki. Mkikuyu kitu inaitwa mbesha. Mbesha ataipokea vizuri sana. Mbesha hata ikataa, ataipotea, ataipokea, tukimpatia pesa atachukua. Lakini uamuzi wa Wakikuyu ni ule ule ambao waliamua kusema one term. Na sidhani kama kuna Mkikuyu yote hata mshosho ambaye atapiga two term, itakuwa ni ngumu sana.
Na unapoangalia sasa kinachofanyika upande wa Ol Kalou, rais wetu atatumia mabilioni ya pesa sana kuwajaribu kuwashawishi watu wa Mlima Kenya wampigie kura, lakini itakuwa ni kazi ya bure tu, na atakuwa tunatumia rasilimali za Wakenya bure. Na mimi nataka niwaambie hivi, kitambo uchaguzi wa 2027, Kenya deni itakalobaki nalo kwa sababu tu ya siasa itakuwa ni billions and billions of money ambayo itakuwa ime nini, samahani, itakao kuwa inadaiwa na World Bank, kwa sababu saizi pesa nyingi zinazokopa katika nchi ya Kenya, naona sasa nyingi zinaelekezwa katika upande wa siasa na ni kuwanunua wapiga kura. Napoangalia mambo yanayofanyika kule Ol Kalou ni mambo ya kushangaza. Tuliona juzi wakati ambapo Mbeere walikuwa wanafanya uchaguzi, transformer zilipelekwa kule, transformer nyingi sana, almost nini, hundreds of transformer. Lakini naona sasa the same same transformer zilizopelekwa Mbeere ndio unakuta sasa zinabebwa, zinang'olewa, zinapelekwa Ol Kalou. Na najua kwamba na watu wa Ol Kalou watakapochagua, wakikosa kuchagua UDA, the same same transformer zitatolewa huko na zirudishwe nini na zitatolewa huko the same same na zipelekwe mahali pengine. Mambo ya mabarabara hivyo hivyo wanavyosikia kwamba yanafanyika kule nini, wakati tu itasemekana ya kwamba aliyeingia sio mtu wa UDA, basi shida itaanzia hapo.
Kwa hiyo Bishop, Rais Ruto amekuwa akisema kwamba yeye ndio alijipeleka Mount Kenya, lakini ni mambo ukiangalia kwa ground sio mazuri sana, ingawaje anasema hivyo. Basi Rigathi Gachagua anamuuliza kama ni wewe ulijipeleka mlima, kwa nini hata watu wawili hauwezi kusanya kwa pamoja bila kuwapa pesa? Kumaanisha sasa hivi mlima imekuwa ngumu kukua kwa William Samoei Ruto.
Rais wetu wa Kenya, kosa moja ambalo alifanya katika nchi hii ya Kenya ni wakati tu ya kwamba alipoweka Biblia chini, kosa la kwanza alifanya ni uongo, ni kwanza kuongea uongo na kuahidi watu mambo ambayo hayako, kutenga vile vitu ambavyo havipo, vile ambavyo hata havi exist. So tunaangalia hapa, hata mtoto mdogo saizi anajua vizuri Riggy G, mtu anayeitwa Riggy G, Riggy G ndiye aliyefanya rais aingie katika uongozi wa sasa, kwa sababu yeye ndiye aliyemshika mkono hapa kwa hapa. So itakuwa vibaya sana kwamba kumkana mtu ambaye amekusaidia kuwa vile ambavyo ulivyo, mtu ambaye amekusaidia kuwa mahali ambapo uko, alafu nakuja kumkana, inakuwa pia wakati mwingine ni jambo ambalo la kusononesha sana. So naangalia kwamba rais kile anachoongea ni kinyume na kile ambacho alichokuwa anaahidi. So mambo mengi anayoongea sasa anaongea tu kwa sababu ya kuongea, lakini mimi nasema najua kwamba pia hali ya watu wa mlima kutoka kwenye serikali pia imempa hampi usingizi rais. Rais halali usiku na mchana. Rais halali usiku na mchana, na pia imechangia hata inachangia hata kudhorota kwa nini, kwa afya, kwa sababu unapokuwa na mawazo mengi pia afya yako inaanza kudhorota. Kwa hiyo najua rais mahali alipo halali usiku na mchana, na kitu ambacho kinampa regret ni vile ambavyo anaweza mrudisha Riggy G katika serikali, lakini kuna msemo wa Kiswahili unasema kwamba maji yakimwagika hayazoleki. Hivyo hivyo Riggy G alipoondoka kwenye serikali, serikali ya rais sasa inayumba yumba, haina msimamo. Na hata ukiangalia sasa wale ambao wanaosema watu tuko kwenye serikali, wale ambao ni Luos, na watch kile ambacho mimi nataka kuwaambia sasa, kabila la Luo kuna kitu ambacho nataka kuambia Wakenya sasa. Kabila la Luo sasa wameanza kuinukiana wenyewe kwa wenyewe, na mimi naomba kwamba Waluo kama Mungu atawawezesha kwamba mwache kuuana, mupendane na msianze vita kwa nyinyi, kwa sababu Luo wakianza kupigana wataanza kuuana wenyewe kwa wenyewe. Na ni ombi langu sana wasianze kuuana, kwa sababu ninaona vita vikubwa sana. Ninaona vita vikubwa sana kwa sababu ya Luos wenyewe kwa wenyewe. Luos wataanza kupigana wenyewe kwa wenyewe na wataanza kuuana wenyewe kwa wenyewe. Ni ombi langu kwamba Luos wasipigane, kwa sababu naona umwagikaji wa damu kwa Luos, kwa kati ya Luos na Luos. Sababu unapoangalia katika nchi ya Kenya hii, kama kuna watu tu ambao nao wanatumika kumwaga damu ya innocent people, unakuta ni wale vijana kutoka Luos ndio wanatumika. Na naona hata wanasiasa wa Luo sasa wengi wao sasa wataanza kupigana wenyewe kwa wenyewe na hata wataanza kumwagana damu. So ni ombi langu ya kwamba tuombee sana siasa hizi, kwa sababu siasa hizi zitakuwa na umwagikaji wa damu mwingi sana.
Labda tukimalizia, wiki ijayo itakuwa ni wiki ambayo itakuwa ni ya election kule Ol Kalou. Labda usemi wako ni upi kati ya chama zote mbili, UDA na DCP, ambazo ndo wale wanang'ang'ania kile kiti pale?
Kile ninachojua kwamba kile kiti cha Ol Kalou ni kia DCP na kwa 100% ni kia DCP, na nafikiri kwa wakati huu hawako tayari kuruhusu kile kiti kiende, na tunaomba sana kusiwepo na umwagikaji wa damu, kwa sababu kwa vile kuna mbinu ya kwamba ya kutwaa kile kiti kwa nguvu, kuna mbinu ya serikali kutwaa kile kiti kwa nguvu, kwa sababu sasa ushindani ulioko sasa ni kwamba DCP tayari ishatoa kile kiti na hata wanajua kabisa DCP imetoa kile kiti, lakini kuna ule mpango wa kutwaa ule uongozi wa mahali pale kwa nguvu, na ule uongozi ukitwaliwa, kile kiti kilichotwaliwa kwa nguvu, najua kwamba kutakuwa kuna umwagikaji wa damu. Kwa hivyo, kwa maoni yangu ni kwamba watu wa DCP muwe wazalendo, Wakikuyu muwe wazalendo, pendaneni wenyewe kwa wenyewe. Ni vibaya sana kuruhusu kwamba kuuza urithi wenu kwa sababu ya kile ambacho mtakuwa mmepatiwa. Na nitakachoambia nacho hakikishia kwa sasa, kiti kile cha Ol Kalou ni kia DCP, iwe usiku uwe mchana. Na iwapo kinatangazwa kwa upande wa UDA, utajua hakuna uhaki umefanyika, utakuwa ni wizi umefanyika, na itakuwa kwamba wametangaza kwa nguvu, kwa sababu napoangalia IEBC na nikawaambia IEBC ambao wako mahali pale, IEBC wote wanaegemea mlengo mmoja. Na kwa sasa ningeomba kwamba wananchi wawe macho, wa Ol Kalou muwe macho, kwa sababu ushindi wa Ol Kalou ni wenu.
Labda kuna wale ambao wangependa kukufikia Pastor Bishop kwa ajili ya maombi na mambo ya kiroho, labda wape namba.
Asante sana kwa yule ambao ungetaka kunitazama. Hata kuna watu ambao nimekuta wakinipigia simu na kuniambia pia wangependa kusimama na kazi ya Mungu, na mimi nasema kama unataka kusimama, uko tayari kusimama na kazi ya Mungu, Mungu akubariki sana. Support hii kazi ya Mungu iweze kuendelea. Kuna foundation tuko nayo hii ya kusaidia wamama pia kwenye nini, kwenye slums. Kama ungependa kusimama na ile foundation pia, nipigie simu na Mungu atakubariki. Na wewe uko na shida ya kiroho, kuna mambo ambayo hayaendi vizuri katika maisha yako, na hakika unajua kwamba unaishi maisha yako. Ninaamini Mungu aliyenitoa katika uwete, Mungu aliyenitoa katika wheelchair akanifanya nitembee tena, yule Mungu nimemwona akitendea watu mambo makubwa katika dunia nzima. Na wewe uko mahali pale, nipigie simu, hata nikipiga uone sichukui sasa, piga tena na piga tena, piga hata wakati mwingine, hata ukikaa siku moja ama nyingine, piga tena, nitachukua tu. Nambari ya simu ni 0722 744 672, 0722 744 672. Shalom, Mungu abariki.